Kitendo cha kuacha chenji ni riba, ni riba bighairi ziada. Baadhi ya wanawavyuoni wa Hanabila wamepita hivyo, lakini kauli yenye nguvu, kilichokusudiwa hapa ni kuipitisha biashara ma'al qabdhi qabla tafarruqi. Sijui mtanielewa, somo lenyewe lidude. Yaani kwa mfano, umekwenda dukani hapo kwa Abdul Basit, umekwenda kununua kanzu kiasi gani? 120,000. Sheria inataka kwa kuwa mumekubaliana na kile kitu kipo na wewe fedha unayo, tunaingia kwenye bai'u riba, riba albuyuu hiyo. Kinachotakiwa hapa ni makabidhiano. Mukitawanyika kabla ya makabidhiano ni riba. Na kigezo chao wanasheria ni nini? Kuna sura mbili. Sura ya kwanza, kitendo cha kumwachia kanzu yule bwana abaki nayo, kuna uwezekano kanzu ile akauza, alafu anunue nyingine akafaidika kupitia kanzu yako. Na huyu mtoa fedha, kitendo cha kuondoka kutokabidhi fedha, ina uwezekano akafaidika na pesa ya mwenye duka, maana ile pesa si bado unayo, hujampa, utakwenda kufaidika na pesa ile, riba.
Pana kazi hapo Shekhe, hapo washakoma watu wengi tayari.
Ndiyo maana wakasema panatakiwa alqabdu kabla tafarruqi. Kama kakupa pesa, niwekee kanzu yangu, ichukue ihifadhi pale, mupo katika nini? Kumuhifadhia, na alishapokea. Wewe unafanya nini? Unamuhifadhia. Hilo hamna tatizo. Na ndiyo maana kuna kitu kwenye biashara kinachoitwa khiyarul majlis, maamuzi ya wauzianao wawili kwenye eneo la biashara. Kanzu bei gani? 80,000, nimekubali. Alafu katikati unataka kuhesabu fedha au ushampa fedha, ikiwa mpo pale pale eneo la biashara, unaruhusiwa bana, nimeghairi, nipe hela yangu, baki na kanzu yako. Hela nilishaweka kwenye draw, rudisha. Sheria inaruhusu, si nimeghairi? Inaitwa khiyarul majlisi.